Tunamuona huyu mwamba hapa anajifanya anaongea ongea kwa simu. Jamaa anaitwa Dogo Vevo. Huyu jamaa kwa pikipiki anaitwa Dogo J. Namuona Dogo Vevo huko, jamaa anajifanya anaongea kwa simu. Kumbe jamaa muongo vile. Jamaa anajifanya anaongea kwa simu, kumbe mwizi mwizi hivi. Jamaa anakaa conman hivi. Huyu jamaa sio mtu wa kawaida unavyomuona hivi. Jamaa anamwambia J, ah, wewe J vipi? Bwana, naomba nipeleke mahali hivi. Nitakupatia hela mingi bwana. Yeye na kuona hela anasema aha, jamaa hela zitupitagi hivi hivi wanaume bwana.
Nimekupatia 30,000, sio? Sasa mimi sirudishie chini. Ukikuja utabaki hapo sawa. Sasa ukifika hapo
Maajabu ndoya naja subiria. Haya haya, tunamuona mwamba UJ hapa, jamaa kanampigia simu Dogo Vevo. Dogo Vevo naye hapatikani. Dogo kanakuja, Jika anamwambia we bwana, mimi sikubebe, umenichelewesha sana, umenikalisha hapa, wewe tafuta boda mwingine bwana. Mwana Vevo naye akasema ah, kaka basi kama umeamua kutafuta boda we tafuta, maanake kuna mzee huko kalikuwa kameshikisha na kazi mingi bwana. Jamaa akakataa. Tunaiona hiyo ni siku nyingine baada ya ile siku jamaa kalikataa kumbeba dogo. Mbona dogo, kumbe dogo alikuwa na dawa. Jamaa kamnyunyuzia dawa, je hata hajielewi jamaa kamperemba tu pikipiki vile vile. Mmoja jamaa ndo anaenda na pikipiki. Oh jamani, si niliwaambia jamaa ashazunguka pikipiki na dawa, kashampumbaza Jay huyo kashaenda.
Walahi udogo mimi nikimpata nampasua. Pikipiki yangu iweze kwenda hivi.
Jay ndio kanajisemea ila da.
Kuna mtu?
Vipi kijana? Mwenye hapa kwa?
Mwenye hapa?
Eh.
Baba. Baba.
Mwanangu.
Ah, yo.
Vipi mwenye hapa kwa?
Mwenyewe yuko, mimi ndio mwenyewe hapa.
Muona Jay anafika kwa huyo dogo alipomwambia kwao, kumbe hata dogo hapa sio kwao. Jamaa alimcherenga tu kamdanganya Jay. Jay anafika anaulizia, anamwambia ah, hapa sio kwa kina dogo huyu, huyo dogo mwizi. Huyo dogo mwizi ndugu yangu, hivyo pikipiki lako lishaenda hivyo. Hiyo shauri yako huku huku bwana, wewe mgeni na kuona huku. Jamani, naombeni muingie pale YouTube katika chaneli yangu J Basil 190 na msubscribe jamani, please nawaomba sana.